Basi tunaendelea na episodi yetu pendwa ya Kulfi, lakini kabla sijaendelea ni kusii ubonyeze neno subscribe lenye alama nyekundu zenu na press the bell, hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa wa kwanza kupata update zetu pindi zinapotoka. Basi tunaanzia pale ambapo tunaona malumbano ya Lovely pamoja na Sikandar Singh yamefikia pabaya sana, na baada tu ya kufahamu kwamba Kulfi na Maila ndo wanajitahidi kurudisha mahusiano haya, wamejikuta wakichochea moto zaidi na kufanya hawa wapendwa nao wakae mbali zaidi na hawa watu. Basi kuna siri ambazo sisi tunatakiwa tuzijue mbili. Mojawapo kati ya siri ni kwamba ile siri ambayo inasema kwamba Nemlati yu hai na yupo mjini akitafuta Sikandar Singh. Hii ifahamiki kwamba Nemlati yuko hai na hajafa, yupo mjini akimtafuta Kulfi pamoja na Sikandar Singh. Hii yote tutafahamishwa kwamba ilikuwaje, na kati sisi tunajua kabisa alishakufa na aligongwa gari na Lovely, na hata siri hii ilifahamika baada ya yeye Lovely kuongea na mama yake kwamba amekuwa muuaji akitenda maovu, mama yake akimshauri kwamba inabidi uache sasa, lakini kabla tu ya kutaka kuacha tunamuona Sikandar Singh akatokea na kuwasikia maongezi yote ambayo yalikuwa yakiendelea. Ehe, utamu ndo ukaanza kunogea hapo. Mi utamu kinoga oga nacheka sana. Basi tunaambiwa kwamba baada ya hao watu wote wawili kulumbana sana kwa muda mrefu, lakini kidogo wakati wanaongea hayo malumbano yao tunamuona Amaila na Kulfi walipata mwafaka. Je, mwafaka gani ambao walipata mpaka kwenda kwa kina Sikandar Singh tena kuongea? Yaani kwamba mwafaka waliopata kwamba hao wawili walikubaliana, japo Amaila alikubali kwa shingo upande kutokana na Kulfi. Inasemekana kwamba Kulfi ndo ameharibu mpango mzima huu mchongo, kwa sababu alitaka kuufanya uwe siri, lakini sasa siri yao imevunjika na kiapo chao kimetoweka kabisa. Tuelewe kwamba Kulfi yeye alimwambia kwamba kuna njia nyingine tutaifanya, lakini kwamba Amaila akakataa, akasema njia gani hiyo? Akasema mimi mwenyewe sijui, ila tutafanya kitu kwa ajili hii, tutaenda kuomba msamaha na watatuelewa kabisa. Basi wakakubaliana hivyo, wakawakuta wakilumbana Lovely pamoja na Sikandar Singh. Baada ya kufika tu pale, tunamuona Lovely akawa mbogo, akamwambia wewe ni kukataza usio na kuja huku kwa nini? We mtoto unanikosea adabu sana. Lakini wakati huo, wakati anasema hivyo, tunamuona huyu Sikandar Singh anamwambia kwamba hutakiwi kumfokea mtoto, mnatakiwa kukaa naye kuzungumza, hapa ni kwao, ana haki ya kuja muda wowote, na wewe nakubidi urudi huku ukae hivyo. Lakini Lovely akasemaje, wewe ukitaka mimi niishi kwa amani na furaha, naomba ukubaliane nami, kama unataka niishi hapa, naomba ufuate guidance mbili, yani demands mbili, kwamba demand ya kwanza anahitaji kwamba Kulfi aondoke ndani ya nyumba, yeye atakuja. Hilo tu ndo analolihitaji. Lakini Sikandar Singh akamwambia, mbona unazidi kuwa mbaya sana wewe mwanamke? Amaila, si umemwona babako alivyo? Babako hataki kunisikiza siku zote. Kwani wewe unataka Amaila abaki? Basi Kulfi akaogopa kuvunja kiapo chao, lakini akajibu kwa kiunafiki hivyo hivyo, kwa sababu si unajua wameweka kiapo, lakini wewe mtoto sometime anageuka geuka. Basi kutokana na hivyo tunaona hawa wawili wakashindwa kama vile kupata mwafaka, kila mtu akaendelea na mishe zake. Na wakati huo huyu kaka yake na Sikandar Singh anazidi kufanya upelelezi kwa kina kutambua kwamba nini kilichoko ndani ya nyumba, mpaka ukweli unaanza kuvuja, kila kitu kinachoendelea hapa kinajulikana, na nani ambaye anasababisha kila tunachoongea hata kwa siri kinafahamika. Basi akaanza kufanya uperuzi, kuanza kufanya uperuzi kwenye chumba cha Kulfi, na hatimaye tunaona kwamba akafanikiwa kupata kamera. Zile kamera waga zina address. Kwa hiyo alichoamua ni kupiga simu. Baada ya kupiga simu akapokea kule ambapo anauza kamera, akasema kwamba kuna kamera ipo na hivi hivi hivi, ni ya nani? Wakasema sisi haturuhusiwagi kutoa siri za kampuni kama mtu amehitaji kamera hizo, lakini akamwambia anahitaji tu kumfahamu ni nani. Akasema haijalishi. Wakakata na simu wakaendelea na mambo yao.
Basi akafikiria sana Moinda afanye nini kaka yake na Sikandar Singh huyo. Kafikiria kafikiria, hatimaye akachukua simu kwa mara nyingine akajipanga, akasema kwamba anahitaji kupata huyu mtu aliyeacha kamera, maana ameidondosha hapa, anahitaji sasa kumpelekea hii kamera. Ah, okay. Wakataja wakasema kwamba ni Mr. Chadi ambaye address yake hiyo. Akasema haina haja hata kutaja address, nimeshamjua mtu mwenyewe. Basi ile tu anataka kutoka, mke wake akamwambia nini shida? Akamwambia kuna kitu nataka mshirikishe mke wangu, kuna kamera ambao nimeikamata humu ndani, sijui wananiambia Mr. nataka niulize ni nani ambaye ameileta hii kamera. Akasema mume wangu ni mimi. Akasema mke wangu yani ndio umesababisha haya yote, kwa nini hutaki kunisikiliza na umekuwa umeungana na ule mzee, lengo lako hasa ni nini? Akamwambia mimi sitaki mahusiano yarudiane, yani Sikandar Singh, yani Love arudi nyumbani, hataki kabisa, wanataka watafaka, yani wagombane kabisa, yani hatimaye wasielewane kabisa, maana anaporudi nyumbani basi ana imani kwamba yale mateso si unajua mama anabifu naye kutokana na kusukumwa kipindi kile cha nyuma, akabaki anajiuguza hospitali kwa muda mrefu zaidi, na ikampelekea mpaka kushindwa hata kuongea. Hatimaye kakaa sawa tena, mbaya wake arudi ndani. Kwa hiyo hicho kitu kinamuuma na amekuwa mbogo kweli kweli. Kutokana na umbogo wake, basi tunaona kwamba mambo ya Moinda akasema kwamba haiwezekani, lazima hao watu wawili wapatane. Wakati huo tunaona kwa Mr. Chad yeye bado anapigilia misumari tu, anasema kwamba hawa watu hawatakiwi kurudiana tena. Lakini kwa upande mwingine, labda nikwambie ndugu mfuatiliaji kwamba Nemlati mwanamke tulifahamishwa kwamba yeye alifariki. Kwa wale ambao labda episode hawajui hii kwamba Nemlati aligongwa na Lovely gari na Lovely akumsaidia akaamua kupeta kusepa zake. Lakini hapo hapo tuelewe kwamba yani mimi mpaka nashindwa hata kusimulia. Wahindi wanatuzungusha sana. Ukweli kwamba tulishaujua kwamba Nemlati yuko hai, basi tuelewe tu hivyo, na yupo mjini kwa ajili ya kumtafuta Sikandar Singh, na sikujua kwamba muda wote alikuwa anaishi wapi. Hilo utafahamu katika Jicho Pevu Online TV. Cha msingi endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Unasubiri notification, una press the bell, hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa kwanza kupata update zetu pindi zinapotoka. Ni raha sana pale unapofanikiwa kujua ukweli wa siri ambazo zilizojificha chini ya carpet. Basi Moinda amefanikisha kukamata kamera, na kamera yenyewe ilikuwa Mr. Chad amenunua akampa mke wake ili aweze kutega apate siri za mule ndani. Na kile kitu kinachoendelea basi kifahamike, na tunaona kwamba Lovely pamoja na Sikandar Singh wamekaa kwa muda mrefu wakijadili hilo swala la kurudiana, na hatimaye wamepata mwafaka kweli kweli, na mwafaka waliopata kwamba watarudiana. Moto ndani ya moto. Basi mimi nakizima moto wangu kwa kusema kwamba endelea kusubscribe.